ALIKIBA Amempost Diamond Platnumz. Kazi kweli kweli. Vipi? Mambo yameisha? Watu wanahoji, kuna kolabo inakuja? Watu wanahoji, au kuna ajenda inataka kuzimwa? Habari zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi binafsi nimefurahi sana kuona picha ile. By the way, ndakuwekea hapo. ALIKIBA ameshare picha kwenye mtandao wake wa Snapchat. Anaonekana yeye, Diamond pamoja na watu wengine, nafikiri wale ni marafiki zake. Na eneo lile chini pale kuna mishikaki ilikuwa inaliwa. Kwa hiyo ni picha ya pamoja ambayo walikuwa wanakula mishikaki, Diamond na ALIKIBA. ALIKIBA amekaa amejitanua hapa kwamba mimi ndo mfalme sasa. Na ukiangalia hii picha by that time unaona Diamond alikuwa anajitafuta, wakati wa ALIKIBA tayari asha raise up. Hata ukitazama nidhamu ambayo Diamond ameionyesha kwenye hii picha utagundua kwamba Diamond alikuwa amekaa na star. ALIKIBA alikuwa more confident kuliko Diamond. Kwa hiyo huu ni wakati ambapo ALIKIBA alikuwa ana shine na Diamond anavizia upepo ama huruma ya ALIKIBA aweze kufanikiwa kwenye mziki. Na hii ni back in the days, sio picha ya sasa hivi, ni ya muda mrefu sana, kipindi hata ambapo Diamond bado hajavuma kuwa mkubwa kiasi hicho. Picha hii imezua mjadala kwenye mitandao, watu wamehoji kama ambavyo mimi nilikuwa nimehoji. Sijui wewe una mtazamo gani kwenye hili, lakini kuna baadhi ya watu wanatafsiri, wanasema kwamba bwana, huu ndo upendo, wasanii wanapaswa kuungana na kuwa na love ya namna hiyo. Umeona bwana, ALIKIBA kwenye Snapchat yake ameshare hiyo picha ya Diamond, lakini vile vile kuna picha ya Ommy Dimpoz, kuna picha yuko yeye pamoja na familia yake na washikaji wengine ambao sisi hatuwajui ama kiwanda cha muziki hakiwajui. Sasa nimeona watu, comment za watu wanasema bwana, kolabo sasa, hii kolabo itoke sasa, finally inapaswa kuwa hivi. Mimi sidhani kama hapa kuna kolabo, na bado sibariki uwepo wa kolabo ya Diamond pamoja na ALIKIBA for time being, kwa sababu still ni watu ambao wanaochangamsha mziki. Unaona kijembe kikitupwa huku, huyu akijibu hivi, basi mziki unakuwa unachangamka na mitandao inakuwa busy kwenye engo hiyo ya masuala ya kiburudani. Kwa hiyo hakuna reason ya sasa hivi Diamond na ALIKIBA wakutane kwanza kwenye hiyo kolabo. Yaani mawazo hayo tusahau, na kwa 80% haiwezi ikatokea kolabo hiyo. Bado ni watu ambao wapo kwenye ushindani, licha ya kwamba Diamond anatamkwa ametangulia tayari kwenye muziki, lakini kwenye game la ndani nyumbani hapa, ukimtaja Diamond lazima umtaje ALIKIBA, ukimtaja ALIKIBA ni lazima umtaje Diamond. Kwa hiyo still industry inawahitaji kwenye hizo competition, sio bifu za kifamilia kwenye competition. Baada ya kuona picha hii nikakumbuka mistari ya ALIKIBA wakati amepiga ile ngoma yake ya Mediocre miaka kadhaa huko nyuma, alikuwa anatoa dongo. Unajua Mediocre ni ngoma ambayo ilikuwa inamshambulia Diamond moja kwa moja, na Diamond pia na ngoma zake kadhaa ambazo amewahi kumchokoza ALIKIBA. ALIKIBA kwenye Mediocre anasema you call me Kibaka, they call me King Kiba, Baba Kian Totola Mama Kiba. Anasema niamini shashiba, unaishi kwa kuiga and I'm alright. Ushamba mwisho kwa mtoto wa Kariakoo, usicheze na dadako, sicheze na dada, sicheze na dada yangu, nacheza na dadako, mixa mkongoto. Unaona hapo, na kwenye hii line hapo ukijaribu kuitafakari vizuri, back in the days ALIKIBA unajua alikuwa yupo karibu sana na dada wa Diamond Platnumz, Queen Darleen. Sasa sidhani kama alichokizungumza hapa kina ukweli kiasi gani. Then anaendelea mbele anasema we unauza siso, mi ndo bisho. Unaona, iga na kustop uone, hauchuruziki hata tone. Mi nafanya wimbo, we unafanya skendo uonekane. Iga na kustop, ALIKIBA alishawahi kukaa kuquit kwenye mziki kwa miaka kadhaa, alafu akarudi na ile Mwana Dar es Salaam ile. Kwa hiyo yeye anajivunia, anasema mimi hata nikae kimya, mashabiki zangu nikitoa ngoma na uwezo wa kurudi na wakanipokea kama ambavyo wamenipokea. Kwa hiyo wewe kama unaweza iga na kustop sasa, uone kama mashabiki Watarudi tena kwako. Anasema Marekani ni shatimba, Ulaya yote ni shatimba. Unatukana tena unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, mediocre. Kwa hiyo kuna time Diamond alikuwa zile video zake zile anashuka airport na nini, anatoka kwenye mashow Marekani, Ulaya huko, anajisifia kwamba mimi ndo mwamba kwenye muziki wa Tanzania. Alikiba akamjibu hiyo, akamwambia kwamba mimi Marekani yote na Ulaya nishatimba huko kote ambako wewe umezunguka na vitu kama hivi. Nimekupa hiyo uone ile competition ya Diamond na Alikiba namna ambavyo inateka hisia za watu, na kama wakiamua kuifanya hiyo basi mziki huwa unachangamka sana. Kwa hiyo mimi sibariki kupatana kisanaa kwa wasanii hawa wawili. Diamond pia kwenye ngoma zake kadhaa, kuna ngoma yake ile Nitampata Wapi mwishoni, kama mnakumbuka vizuri, aliwahi kumkanda Alikiba pale, akasema lazima wajue kutofautisha, kuna msalaba na jumlisha, kuna x na kuzidisha, vicheche. Kipindi kile kulikuwa na beef za chini kwa chini kati yake yeye na Alikiba, kwa hiyo kulikuwa na maneno anatupiana sana. So Diamond kwenye ngoma yake pale mwishoni akaweka hiyo, lazima mjue kutofautisha kati ya yeye na Alikiba. So ni moja kati ya watu wawili hawa kwenye sanaa wamekuwa wakichangamsha sana mziki wetu, lakini leo watu wamestuka kuona Alikiba ameshare hiyo picha na Diamond akiwa pale, akiweka pale kwenye Snapchat. Sasa picha hii ina tafsiri nini? Pengine tusaidiane mawazo hata kwa wewe ambaye unanitazama au unaisikiliza sasa hivi podcast ya Upupu. Hii picha ambayo Alikiba ameshare hapa, kwako wewe ina tafsiri gani? Ina maana gani exactly? Niandikie hapa.